Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV, ninakualika katika kipindi maalum, kipindi cha mahojiano na Padre Andrew Francis Mwiko wa shirika la Roho Mtakatifu, ambaye leo anamshukuru Mungu kwa miaka 42 ya upadre na huduma katika kanisa. Padre, tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Sisa mtangazaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hongera sana kwa miaka 42 ya upadre na huduma katika kanisa.
Asante sana, nashukuru. Ndio vile basi majaliwa.
Na msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV angependa kusikia ukijitambulisha, wewe ni nani na unahudumu katika shirika gani katika kanisa hili?
Asante mtangazaji. Basi tuanze basi kazi hii kwa kumshukuru Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mtakatifu, asante basi kwamba mambo haya yote yajulikane vizuri. Mtangazaji sister anajaribu kujua maisha na ya utumishi wa miaka 42 kwa zawadi hii, basi ndio tuko pamoja naye hapa sasa.
Asante sana Padri kwa sala hiyo ya ufunguzi. Ni kualike sasa msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV anapenda kufahamu kwa ufupi historia ya maisha yako. Padre Mwiko ni nani?
Asante sana sisa. Mara nyingi majina haya yanatatanisha. Sasa unaposema Mwiko, watu wengine wanaelewa kwamba ni ule mti unatumiwa kwa kupikia chakula. Lakini mimi ninaitwa kweli Andrew Francis Mwiko, na wengine wanaobatizwa wa pembeni huko wananiitaga Mawingu. Kwa hiyo nilizaliwa huko Singida kwenye kijiji kinaitwa Samaka. Kwenye familia tulikuwa watano, dada wawili na sisi wanaume tuko watatu, mimi nikiwa kama kitinda mimba. Basi wazazi wangu walifariki nikiwa na miaka 4, nikachukuliwa na baba mlishe, ndugu ya baba yangu. Huyu alikuwa katekista na alikuwa sehemu moja inaitwa sehemu ya karibu Makiungu huko, ni parokia nyingine. Kwa hiyo alikuwa katekista kwa sehemu moja inaitwa Minyinga. Huyu baba alizaliwa tukuzaa watoto wane, tena wote wa kike. Basi mimi nilichukuliwa katika familia hiyo nikawa kama tuseme nini, yani mtendaji mkuu. Si unajua kwenye familia basi mtoto wa kiume ndio ana wadhifa mkubwa. Kwa hiyo niliishi katika familia ile vizuri sana. Mama mlisha alikuwa mama mwema sana, anaitwa Paulina, na baba alikuwa anaitwa Joseph Ihonde. Hawa basi katika malezi unajua kuna namna ya kutofautiana. Baba ana namna yake na mama ana namna yake. Huyu mama alikuwa ni kwa malezi lakini mkali, tuseme alikuwa mkali kidogo. Yaani yeye alikuwa na mambo ya maadili. Akikutuma kwa mtu anakuambia natema mate nione kama utarudi kwa muda gani hapa. Yeye ni mate unajua, anasema akisha kauka mate hujarudi basi utajieleza. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa maadili hayo, nimeyapokea, nimefanya hivyo, unaenda haraka. Watoto si unajua tunaweza kukaribishwa hata nyumba na marafiki zako huko kwa, anasema anajua ugali wake, anajua chakula chake akikupa. Kwa hivyo ukirudi anakuambia fungua kinywa niangalie kama umekula mahali pengine. Sasa si mtoto mdogo, si hujui ujanja huo. Basi kama umekula kweli uweze kufungua mdomo manake. Basi ilikuwa ni mambo ya maadili hayo, yalikuwa magumu kidogo.
Basi babangu huyu wa ndugu zangu hao watatu, maana yake mmoja wa mwanzoni huyo dada alikuwa ni dada aliolewa. Kwa hivyo wakabaki kaka wale wawili na huyo msichana mmoja. Huyo alikuwa bado mdogo. Basi tumeishi huko. Baadaye hawa ndugu zangu baba walizaliwa watatu. Yaani babangu alikuwa ni ndio mkubwa, alafu baba wa katikati na mwingine baba mwingine alikuwa wa katikati, alafu huyu mlishe nilikuwa naye ambaye ni katekisa alikuwa watatu. Sasa maisha yakamshinda huko kwa sababu hao ndugu zangu walikuwa wanateswa sana, walichukuliwa na baba wa katikati, ikawa ni shida. Tukarudi huko nyumbani kwa alikozaliwa baba kwenye familia, kwenye kijiji hicho. Kwa namna hiyo tumekaa, nimekaandika shuleni. Basi katika maisha ya shule, unajua wakati wote tulikuwa naye malipo yapo. Kwa hiyo nikawa ninaenda kanisani na mapadri wazungu hawa walikuwa nafikiri walikuwa ni Wapaloti wakati huo kwenye parokia yetu. Akanitolea hela kwa ajili ya kwanza shule. Basi tukaendelea na hivyo, nikapata komunyo ya kwanza pale, nikapata na kipaimara. Lakini ubatizo nilibatizwa Makiungu nafikiri, kwa sababu cheti changu wakati nilipokuwa najaribu najiunga huko na seminari na shirika, ilikuwa ni vigumu kukitafuta, mpaka nilipenda kukitafuta huko Makiungu nikakipata.
Nashukuru sana Padre Andro Francis Mwiko kwa historia hiyo ya maisha yako, na nikupe pole sana kwa kupoteza wazazi ukiwa bado mdogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata familia ambayo ilikulea katika maadili, na hata kama mama alikuwa mkali, lakini ilikuwa ni sehemu ya kukufunda ili uweze kuwa na maadili na mwenendo sahihi katika jamii ambayo unaishi na hata katika maisha ambayo uliyaendea baadaye. Msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV, angependa kufahamu safari yako ya wito katika malezi haya ambayo umekulia kwenye familia ambayo ni ya ndugu zako, ni ya baba mdogo, ni ya baba mkubwa. Safari yako ya wito ilikuwaje? Kwanza tukianza na kutambua wito wako, kushirikisha wazazi na walezi hawa ambao kidogo walikuwa wakali, lakini nafikiri ukali huu ulikuwa na nia njema ya kukufanya uwe mtu bora katika jamii. Kama sio kuwa wakali, pengine usingeitika wito wa upadre au usingefikia hapa ulipo. Safari yako ya wito ilikuwaje? Ulitambuaje wito wako na uliposhirikisha wazazi waliitika vipi?
Nawashukuru na nawaombea wapumzike kwa amani. Basi katika shule nilipomaliza shule ya msingi, ikawa kwanza katika maisha yangu nyumbani hapo tunacheza na wenzetu. Basi unajua sisi ni wafugaji, tunachunga huko. Haya, mara nyingi kuna uyoga huu, uyoga unajua unaota na tunautumia kwa kula, kwa kwenda kuchoma na kupikwa vile vile. Hasa hata huko maporini huko tulikuwa basi tunacheza cheza. Hasa kwa sababu kanisani tulikuwa tunaenda na watu wanajua namna ya tunaona mapadri jinsi wanavyokomunisha mwili wa Kristo, na mimi nikaanza kujifanya na wenzangu pale kama niko kama padri vile, na natumia huo uyoga. Sinawaambia.
Hongera sana. Uyoga ulitumika kama sehemu ya kuonyesha mwili wa Kristo na kuanza kufanya mazoezi ya upadre. Na hapo awali umetaja kwamba ubatizo ulipata katika parokia Mtakatifu Leo Mkuu Makiungu, ambapo ilisimamiwa na wamisionari wa Palotini. Pengine wamisionari hawa wa shirika la Wapalotini walikuwa na mchango wowote katika kuchachusha wito ndani yako? Ulivutiwa nao au ulipata kuishi katikati yao na baadaye ukajiunga shirika la wamisionari? Nini mchango wa mapadri wa Palotini katika maisha yako ya wito?
Kusema kweli Makiungu nilitoka niko mdogo, kwa sababu nakwambia wazazi walifariki nilikuwa na miaka 4, kwa hiyo nilikuwa sina nani zaidi Makiungu siku. Nilipokuja huko nyumbani sasa, na baba yangu si alikuwa mlisha, alikuwa katekista, alikuwa anaimba wakati huo nyimbo za Kilatini jioni, anaimba, tunasali pamoja naye na naenda kanisani kila mara. Nilipenda sana kwenda kanisani. Kwa hiyo mapadi hawa Wapaloti walikuwa wazuri sana, hasa padri mmoja ambaye basi namkumbuka, Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaitwa James Kelly. James Kelly alikuwa rafiki yangu sana. Hata nilipopata ushemasi Nairobi alikuja kunichukua mpaka, alikuwa mwema mpaka upadri wangu. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nilipenda. Na wakati huo kulikuwa na mapadri wa nyumbani wenyeji wenyewe, lakini pamoja wanachanganyikana na Wapaloti. Sasa mambo yangu yote yakaishia pale. Sasa nimeendelea na shule hivyo. Basi wito wangu ukaanza namna gani sasa? Siku moja tulikuwa tumeketi na mwenzangu, rafiki yangu. Marafiki, unajua sisi tulikuwa unaweza ukaanza kulala na mwenzako sehemu ya kwao. Kwa hivyo huyo alikuwa alikuja kwetu. Sasa jioni moja baba Mesha alikuwa amepumzika, amelala ni jioni labda kwenye saa tatu hivi. Mbala mwezi ilikuwepo, sisi tulikuwa bado niko sehemu za nje pale. Niliona kitu. Unajua wadudu wanatembeaga mara nyingine, unawaona wakati wa mvua. Sasa nikaona mwangaza mahali fulani, nikasema, nikaenda nikaugusa na mkono wa kushoto. Ilikuwa ni sikuelewa mimi, kwa sababu nilipogusa hivi vidole vyote vikawaka moto hivi vya mkono wa kushoto. Sasa niliogopa nikatupa. Nilipotupa, sasa rafiki yangu akaniuliza ni nini, nikamwambia sasa njoo ona bwana. Nimekamata, unaona mikono yangu inavyowaka, nimekamata kitu hiki hapo nimetupa, mikono ikawaka. Sasa akashika yeye ikawa ni kamba, akaniambia mbona hii ni kamba? Sasa baba alisikia tunapo mazungumzo yetu, akasema mnaongea nini? Tukamwambia bwana mwenzangu akamtafasiria kwamba Antu amekamata kamba, anasema mikono imewaka moto. Baba akasema pengine huyu atakuwa na mwendo mzuri katika mambo ya wito, pengine baadaye hatujui. Asi tukaendelea namna hiyo. Mimi nikaanza shule, na nilipomaliza shule seminari ya Mtakatifu Patrisi pale nyumbani kwetu Dungunyi ilijengwa nikiwa nafikiri darasa kama la 6 hivi Makiungu. Kwa hivyo padri mkuu au rekta wakati huo alikuwa ni Padri Inyasi Hema, alikuwa Mnyaturu vile vile huyu. Akaja akatufanyia mtihani, maanake wakutaka kwa kujua wale watakaoingia kule. Ikawa basi akasema mtakapomaliza tutaona mtiririko wake ukoje. Basi bahati mbaya mimi nilitokewa na mashilingi kwenye mwili, nilitokewa na mashilingi hivi, wakadhani kama ni ukoma, nina ukoma. Wakanipeleka kwenye hospitali moja inaitwa Iambi, ni ya wakoma kule, nikaenda nikapimwa, nikawa sina. Lakini sasa sijui kwa nini ikawa nimekataliwa kuingia kwenye seminari kwa tendo hilo, kwa sababu nilikuwa natumia dawa lakini za ukoma, na hata Makiungu pale walinipima. Nilikuwa unajua ukiwa na ukoma kabisa mwili una ganzi. Kwa hiyo mashilingi mengine ambayo yalikuwa huko mgongoni, masisa pale hospitali ya Makiungu wakati huo ilikuwa inaendeshwa na masista wa MM hawa. Sasa wanakupima, anatengeneza kauzi, Alafu anakugusa kule kwenye sehemu. Sasa kama anakuuliza unasikia, si wewe uko unaangalia sehemu. Kama unasikia unasema ndio. Sasa ukoma kama unaukoma kweli hutasikia, mwili uko ganzi. Basi ikawa hivyo, nikaendelea hivyo. Basi sasa katika mtihani sasa mwaka huo tulifanya mitihani darasa la 8 na darasa la 7 pamoja, kwa sababu ndio wakati ule system hiyo ya nani ya elimu ilianza mwaka huo. Oh, ikawa bahati mbaya kwa sababu shule zilikuwa ni chache, basi sikupata nafasi ya kwenda wapi, ya kwenda ya kuchaguliwa. Basi nikajaribu kurudia tena nirudi, ikawa bahati mbaya sikufanikiwa, nikaondoka pale. Kakangu alikuwa anafanya kazi huko Arusha, sehemu moja inaitwa ya ufugaji inaitwa NDC wakati huo. Kwa hiyo ng'ombe walikuwa ni wengi sana. Nikaenda pale, kwanza nilianzia kwa shemeji yangu hapo Arusha, yeye alikuwa anafanya kazi ofisini nani hapo Arusha, na dadangu alikuwa anafanya kazi ya unesi pale. Nikakaa pale, nilikaa nao pale, baadaye nikaenda kwa huyu kakaangu. Sasa nilipokaa nikawa sina namna nyingine ya kufanya, nikaanza kuishi. Ng'ombe pale wanazaa wako wengi sana. Kwa hivyo mara nyingine wanaweza wakapotea ng'ombe au na mimi wanaozaa, basi wakaniandika, wakanipa kazi ya kuokota hawa ng'ombe wakizaa. Ni kazi ngumu sana.
Na Padri, asante sana kwa historia hiyo na ufafanuzi mzuri wa safari yako ya wito. Nimekusikia ukitaja parokia ya Makiungu na seminari ya Mtakatifu Patrick Dungunyi, ambapo kwa sababu ya changamoto za afya haukuweza kupokelewa katika seminari hiyo. Kwa kile ambacho umetaja, ulikuwa na ugonjwa wakadhani kwamba ni ukoma. Nikupe sana pole kwa changamoto hiyo, lakini haikukukatisha tamaa, uliendelea kutafakari na kufuata nyota hiyo njema ambayo ilikuwa inakuongoza katika wito wa kumtumikia Mungu. Msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV bado angependa kujua katika safari hii ya kutafakari wito wako na kung'amua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ulipataje kuwafahamu wamisionari wa shirika la Holy Ghost na hata kujiunga nao na kudumu kwa miaka hii 42?
Huu ulikuwa ni mtihani mwingine kwa sababu basi nilipokuwa nafanya kazi hiyo ya uokotaji wa ndama ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu ng'ombe akizaa, mtoto akinyonya hivi tu analala. Sasa akilala hutamweza, na wakati huo mimi nilikuwa bado mdogo, sina uwezo tena sana. Nikatumia akili, yani akizaa hivi mtoto wa ng'ombe hivi nampatia kidole. Akishanyonya kidole hivi ananifuata mimi. Basi mimi naongoza, namfikisha kwenye boma, namwacha huko hivyo kazi. Basi ilikuwa ni akili nyingine nilikuwa nayo. Lakini hata hivyo kweli nilikuwa naendelea bado na wito. Nimejaribu kuandika mabarua wakati huo kwa sehemu mbalimbali ambazo nilikuwa naziona kwenye vitabu na hivyo. Sasa uchungaji huko kwenye ng'ombe, mwisho wake nikapewa kazi ya ukubwa wa boma. Manake boma wale kuna ng'ombe wanatengwa, ng'ombe ambao wadogo waliozaliwa madume na walikuwa wanatengwa namna hiyo. Kwa hiyo nikapewa boma 1000, ng'ombe 1700 na kitu hivyo na hesabu. Na mimi nilikuwa mdogo, natawala wazee wakubwa ambao wanakuwa wachungaji. Kwa sababu nilikuwa tayari nina darasa la 7 na elimu kidogo ninayo, na pamoja na Kiingereza kidogo nilikuwa ninakifahamu wakati huo, maana yake wazungu walikuwa wanafundisha, tulifundishwa na Waamerika wakati huo. Basi hitimisho ni kwamba siku moja nilikuwa nafanya sana kitu kama novena hivi, na maana nilikuwa sijui novena wakati huo, lakini kila siku asubuhi naamka asubuhi pamoja na kabla jua likitoka, niko naangalia mashariki mahali jua limetoka, na sali na naomba Mama Bikira Maria.
Anisaidie nifanikiwe katika shughuli hii. Sasa imekuwa tayari miaka 2 pale nimeacha shule. Basi siku moja nimeenda boma hilo ambalo nilikuwa ninalihudumia mimi lilikuwa karibu na shule moja inaitwa shule hii ya Arusha inaitwa Oldonyo Sambu. Basi nikaenda mimi mwenyewe pale, mimi mwenyewe nilijipeleka, nikamwona rector alikuwa anaitwa James Kelly. Hawa ni mwanashirika wa shirika la Roho Mtakatifu. Shule ya Oldonyo Sambu wakati ilikuwa inaongozwa, seminari hiyo ilikuwa inaongozwa na huyo na Waspiritani wa misionari. Basi nikaenda nikaongea naye, nikamuuliza kwamba nia yangu ni hiyo, nataka kwenda seminari, lakini nimejaribu muda mrefu na nimeandika hata barua, nikampa na maisha yangu, nimetoka huko namna ilikuwa. Sasa akaniambia, mimi sikujua system ya kuingia kwenye seminari. Akanikumbe kila mtoto mwanafunzi lazima awe ameletwa kutoka parokia au kutoka sehemu fulani kwa mwongozo. Sasa mimi nimejipeleka mwenyewe nimetoka katika shughuli zangu za binafsi huko. Basi huyo padri akaniandikia barua nimpelekea askofu. Sasa mimi sikujua askofu, sikuwa namjua wakati huo, alikuwa anakaa Ngarenaro pale. Askofu Dennis huyo alikuwa Mwamerika, anaitwa Askofu Dennis Dani, asante. Basi nikaenda, nilikuwa sijui mimi. Shemeji yangu huyu ambaye alikuwa anakaa Arusha alikuwa anajua, akanipa ramani hiyo, nikaenda nikamkuta askofu. Basi nikamuuliza, wewe ni askofu? Wewe ni askofu? Akaniambia ndio. Askofu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mkarimu kidogo kwangu, nasema kidogo kwa sababu nilikuja kuona moto baadaye. Sasa nikaongea naye pale, nikamsalimia, nikampa hiyo barua hivyo. Sasa yeye anafikiri mimi mtoto kijana tu wa mtaani tu hivyo hivyo. Alipoisoma mambo yakawa magumu sasa. Nikapata mtihani mwingine. Wewe kama unataka kuingia seminari umetoka wapi? Nimemwambia nimetoka Singida. Akasema kwa Singida kuna seminari? Nikamwambia ndio iko seminari, lakini sikuweza kupokelewa. Akasema kwa nini hukupokelewa pale? Akaniendelea na maswali kuniuliza, akanipampu maswali kule, basi labda unataka kuiba elimu tu. Sasa hivi unakaa uko parokia gani? Nikamwambia mimi siko parokia, siko parokiani, niko kwenye sehemu ya pekee huko Ngarenanyuka. Alikuwa anajua sehemu hizo kwa sababu alikuwa ni askofu, alikuwa anaenda huko. Akaniambia basi wewe, akasema ni kanisa gani unaenda? Nikamwambia nina miaka 4 sijaweza kwenda kanisani, baba askofu. Akaniambia yani uingie seminari miaka 4 ujaenda seminari, Ujaenda kanisani, huyu ni mtu wa namna gani?
Ujaenda kanisani.
Akasema basi uende utapata majibu kwa huyo rafiki yako alikupa hii barua. Nikasema mambo yameisha basi. Nikarudi, wala rafiki yangu sikwenda kumwambia kama mambo yalitokea namna gani.
Yalikuwa magumu.
Nikaendelea na shughuli zangu pamoja na kusali. Basi muda ukapita, nikamrudia tena. Aliponiona rafiki yangu huyo, aliponiona hakuwa na moyo mzuri, kwa sababu tayari ameshaongea na askofu. Basi nikabaki hapo kusubiri nione nitapokelewaje. Basi baadaye akaniita ofisini kwake, akaniuliza mambo haya, akaniambia basi unaelewa baba, unajua hawa watu mapadi hasa wazungu hakukatishi tamaa hata kama kitu wameona umeshindwa. Akanieleza baba askofu amekataa, na kwa hiyo ni vigumu sana wewe kukupokea, lakini labda ujaribu kufanya nini, ujaribu kwenda urudie tena, usikate tamaa. Sasa nikakumbuka haya maswali niliyoyapata ya namna hiyo, Nikasema ni vigumu kwangu. Basi tulipo katika mazungumzo yetu pale nikatoa machozi sana, nikajisikia machozi yanakuja machozi ya moto kweli. Basi akaniambia unalia nini? Nikamwambia napata mori. Sikuwa najua Kiswahili vizuri nao wakati huo. Sasa mori, na yeye alikuwa hajui Kiingereza na nini Kiswahili vizuri. Akasema mori, anaenda kuangalia kwenye kamusi, anaona mori ni kitu cha hasira sana, cha Masai wanavyofanya wakipata mori hivi. Akaniambia umepata mori? Akaanza kuniuliza kwa namna ya kuona kama nimesema vibaya.
Na sasa ulikuwa unapata hasira kwa sababu umekatizwa safari yako ya wito, umekataliwa na hujui mustakabali wa maisha yako utakuwa nini. Na alikujibu nini wakati huo, wakati umeonyesha hisia hiyo kali?
Basi akaniuliza, akasisitiza mori, si ameangalia hivi, naamini Mungu si basi amenishushia sijui namna gani, nikapata neno, nikamwambia hapana, ni kigugumizi nimepata. Akamwambia ni kigugumizi, akasema basi hebu niambie maisha yako vizuri. Nikamwambia kuanzia mwanzo kwamba namna niliishi maisha kutoka tumezaliwa hivyo, wazazi wamelifariki, nikaanza njia hiyo yote ambayo ninakuelezea hapa sisa mtangazaji. Basi hitimisho nikamwambia kwamba unajua kwa askofu sasa mimi siwezi kwenda, angekuwa Baba Mtakatifu yuko karibu ningeweza kumwendea. Lakini kwa sasa hivi mimi nimeona ndio mwisho wangu. Na yeye basi akaguswa kwa sababu maisha yangu haya nilikuwa nakwambia, akaona basi, akaniambia, je, nikikwambia uje utafanyaje? Nikamwambia sasa hiyo nayo ikawa mtihani wangu mwingine, isikawa ni kwepesi. Nikamwambia, nikasema basi nikamwambia ninaweza, ndio nitakuja. Sasa unajua nimeandikwa huko kazini, niko kazini. Sasa ananiambia nije na shuleni wanafunzi kweli nilikuta wa seminaristi pale. Basi nikamwambia padri nakubali. Nikaondoka pale, si kwa miguu. Nikaondoka huko njiani Oldonyo Sambu. Sasa kama sijasijui kama umeshaenda pale, ni mahali ambapo pako tofauti sana, ni juu sana, mawe mengi, unapita mamito huko chini. Basi nikasema basi njiani nikaanza kuimba utukufu kwa Mungu juu. Nikapata furaha sana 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 sana, nikaanza kusema Mungu basi kama ni hivyo kweli naenda.
Na wakati unaelekea Oldonyo Sambu sasa unasindikizwa na yule rafiki yako tayari kwenda kuonana na baba askofu, au ilikuwa ni kwenda kuanza safari nyingine ya wito ambayo ninaweza kusema ni safari ya matumaini, kwa sababu tayari umejaribu mara ya kwanza na mara hiyo ya kwanza haikuwa na majibu mazuri sana. Safari hii ambayo ni ya kuelekea Oldonyo Sambu, bila shaka ulikuwa na matumaini kwamba sasa ninaenda kupokelewa, sasa ninaenda kuanza maisha ya seminari na hatimaye safari ya wito kufikia wito wa upadre.
Ndiyo, sasa ilikuwa ni mchanganyiko hapo kidogo. Padri huyo nilipoenda sikujua, maana mimi nilikuwa nampelekea sasa taarifa kwamba nimeshampa baba askofu nani ile barua aliyeandika yeye mwenyewe. Lakini sasa kumbe majibu yalikuja kwa baba askofu, waliongea naye akakataa, askofu akakataa, akaona basi ni sifa zenyewe hizo na nini, basi labda si sahihi. Sasa nilipokuja kumweleza haya mambo yote haya na namna yenyewe ilipo yangu ilivyo, akakubali. Sasa alipokubali yeye mwenyewe akaamua kwa maamuzi yake. Sasa nikarudi nikakubali. Aliponiambia atanipokea, nikarudi. Sasa njiani nikaanza kuimba utukufu kwa Mungu juu. Nikafika hapo shule kwenye boma pale mahali nilikuwa nafanya kazi, nikaenda nikamwona manager mkuu wa ranchi hapo. Na yeye akaniuliza, akaniambia, unaona unafanya kazi nzuri sana, tulikuwa tuna mpango wa kukupeleka tena ukafanya field ukawa uwe assistant manager. Sasa Na hii kazi unaenda, je, ukikataliwa huko kama unadanganywa? Na baba yule alikuwa ni manager mzuri. Nikamwambia basi kama nikidanganywa basi narudi nyumbani kwenda kulima tu basi. Basi akaniambia, akaleta watu, nikafanya namna ya kukabidhiana kazi. Tukahesabu hao ng'ombe, ikawa moja kama amepelea hivi. Tukarudia rudia hivyo, tukahakikisha kazi iko vizuri. Basi nikaenda akaniambia mambo mengi kuhusu mambo ya ufanyakazi, namna je utaweza kulipa wewe, kwa sababu mfanyakazi kama unaacha ghafla namna ile utadaiwa. Mambo mengi akaniuliza hayo ya ufanyakazi, nikamwambia, nikajibu.
Na padri, leo tunamshukuru Mungu kwa miaka 42 ya upadre na huduma katika kanisa. Na historia ya maisha yako inavutia wengi katika kutafuta bila kuchoka kile ambacho wanakitamani na kile ambacho wanaamini ni njia sahihi ya kumtumikia Mungu. Umezungumza juu ya uchungaji wa ng'ombe na jinsi ambavyo ulikuwa unaona ugumu kuwachukua wale ndama kuwapeleka nyumbani. Tunaweza kujifunza nini katika maisha haya ya awali, maisha ya ufugaji na uchungaji, katika mwanga wa imani ya uchungaji wa kikuhani katika maisha yako ya awali ya kuwachunga ng'ombe na kuwaelekeza mahali sahihi kwenye uchungaji wako miaka 42 hii inatuambia nini?
Niliona ni kazi ya mtihani mgumu mgumu sana katika maisha, lakini sasa lazima ukabiliane na hali halisi ulio nayo. Basi nilifanya hivyo. Baada ya kwenda shuleni sasa, nikaachana na shughuli hapo ya kazi hiyo ya uchungaji sasa. Nikaanza mapya mapya, hatua mpya, nikaenda sasa shuleni sasa na kasanduku yangu kadogo kambao hivi. Basi nikafika pale, ilikuwa Jumapili, nafikiri ilikuwa Jumapili. Basi baba Pai aliponiona huyu rekta mkuu wa shule na si alikuwa kila mara anaongea na wenzake walimu pale kuhusu mambo yangu. Nilipofika pale basi akaniambia, karibu sana. Sasa utaweza kuanza kesho? Maanake ilikuwa ni siku muda umebaki miezi 2 tu afunge shule muhula wa kwanza, nafikiri si ulikuwa wa kwanza wa pili. Nikamwambia ndio nitaweza. Basi akanipeleka kwa wenzangu huko. Kwa sababu mimi nimekaa huko na Wamasai na shule ilikuwa na Wamasai wengi pale. Sasa naweza kuongea lugha yao kidogo kidogo na kusalimiana na hivyo, wakanipenda kweli, nikawa sina shida kwa mahusiano ya shuleni. Basi nikakaa nikapewa, nikaanza shule kesho yake. Basi nikagawiwa vitabu, tukaendelea. Na mtihani ukaja, nikajaribu kufanya, ikawa nimefaulu. Basi tukapata likizo. Sasa kwenda likizo, je, nauli? Sasa nilipofika pale, kwa sababu kila mwanafunzi hawa wote wanakuja kutoka maparokiani, wana mapadi wao, wengine wanatoka sehemu za Loliondo kule, maanake Wasonjo. Shule hii ilikuwa inachukua sasa, lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya Wamasai na Wasonjo huko. Kwa hivyo makabila kabila kama sisi mengine Wachaga au nini, ilikuwa ni bahati bahati tu. Nafikiri ilikuwa nia ya seminari hiyo. Basi nikaenda nyumbani nikamuuliza huyo padri, akasema basi wewe utakuwa ni mtoto wangu, kwa sababu kila kijana sipa, kila mseminari ana sehemu yake. Akanipa nauli, nikaenda nyumbani. Sasa nyumbani naye ilikuwa ni mtihani mwingine. Nikauliza mimi ninasoma, niko seminari. Wakasema seminari ya wapi? Au labda umeshaingia. Nikamwambia niko Oldonyosambu, mimi niko seminari. Waniambia hiyo labda ni umeshaacha shirika nani dini yetu, labda umeingia kwenye dini nyingine, kwa sababu hawakujua kama seminari ya Oldonyosambu ni ya Kikatoliki. Basi nikawaeleza namna hiyo, hawakuamini sana.
Na hapo nyumbani nani parokiani sina, nikaenda nikawaeleza vile vile kama niko seminari. Nikaendelea hivyo mwaka wa sasa pale seminari tuliporudi sasa nikazoea hivyo. Askofu alikuwa anakuja kila Jumamosi. Kila Jumamosi askofu alikuwa anakuja pale anacheza na wanafunzi pale mabingo nini. Na sasa mimi nilikuwa naogopa sana kwa sababu aliniambia maneno yale, sasa mara nyingine akija nachenga nakaa kule. Alikuwa anapenda sana nyama, anasema ng'ombe tunachinja pale, unasema ulikuwa tunafuga, sema nataka nyama ya mbavu, yani mbavu hivi. Dennis alikuwa ni mtu wa karibu karibu na watu sana, askofu. Basi tukaendelea hivyo, kadri tunavyoendelea sinajifunza mambo mengi. Sasa nikaona kwamba mimi huyu sasa kwa kuja kwenda seminari kuu nitaenda namna gani wakati si lazima nipitie kwa askofu? Nikaandika
Na ni lazima utarudi kwa askofu yule yule.
Ndiyo. Na mambo yale basi yalikuwa bado kichwani. Nikasema sasa darasani nikawa nafanya vizuri. Napambana kweli. Sasa baadaye nikafikiria nikasema au nirudi nyumbani. Nikaandika barua kwa askofu wa kwangu Bernard Mabula wakati huo, amweke mahali pema. Sasa akaandika na yeye akanijibu akasema mtihani mwingine.
Amina.
Kama viongozi wako kule wanakubali, niko form 3 wakati huo. Kama wakikubali sisi hatuna neno. Nikasema nitaanzaje tena? Nitaambiwa labda natangatanga, wacha nivumilie tu hivyo hivyo na asali. Basi hitimisho likaja likawa kwamba tumemaliza mitihani. Nikaenda nikasema ngoja niende Usarifa. Si wanafunzi wangu wengine pale walikuwa wanajua Usarifa, mama, shirika pia, nani huyu mkurugenzi wa mito yuko wapi? Nikaenda huko, nilikuwa najitolea kweli. Nikaenda nikamkuta ofisini pale. Huyu alikuwa anaitwa Msongore, jina lake nani? Alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Msongore jina lake alikuwa anaitwa nani tena? Nasahau jina lake la Kikristo.
Hamna shida. Ni kushukuru sana Padre kwa kutushirikisha safari yako ya wito na jinsi ambavyo ulistahimili changamoto ambazo ulikutana nazo. Awali umetaja kwamba ulikulia katika familia ya katekista, baba alikuwa katekista. Bila shaka misingi ile ya imani ambayo uliipata kwenye familia imekusindikiza katika safari yako ya kutafuta wito wa upadre na hata kudumu katika wito wa upadre. Umemtaja Mama Bikira Maria kama mwombezi wako na novena mbalimbali ambazo ulikuwa unazisali wakati unatamani kuwa padre na hata baada ya kuwa padre na kuishi wito huu wa upadre. Msikilizaji wa Amani Radio na mtazamaji wa Amani Online TV bado angependa kufahamu juu ya utume wako katika kanisa miaka hii ya 42 ya upadre. Ni sehemu zipi ambazo umehudumu kama misionari na ni nini ambacho unakifurahia katika wito wako kama padre?
Unajua pale ni kweli nilikuwa na nia kweli, nikasema upadri daima niliutamani, lakini baada ya kuingia kwenye shule na mambo ya mitihani, mambo ya maisha, mambo ya nilikuwa ni kazi mitihani, ilikuwa ni mzigo mkubwa kweli sana tu. Basi nilipobahatisha kuingia hapa na kumwona padri huyu wa shirika la Roho Mtakatifu, mkurugenzi wa mito, naye akanipiga maswali mengi pale, akajaribu kutafuta na taarifa huko nilikotoka, akaambiwa basi akakutana na Dennis mwenyewe, Askofu Dennis. Akasema Dennis akasema anamfahamu huyo kijana sasa hivi, lakini kijana kweli anafaa. Alikuwa na moyo mzuri, kumbe Mungu amemweka mahali pema, ambaye mimi nilikuwa nafikiria kwamba alikuwa ni kikwazo kwangu. Basi nikakubaliwa roho na Holy Ghost. Nikaenda novitiate.
Kwanza sikwenda novitiate, tukafanya mwaka mmoja hapo pale kama pre philosophy, yani unajua namna ya kwenda darasa, kuna masomo yanaitwa pre form 1, pre nini, vitu vya namna ile. Hapo Usariba tukafahamiana vile vile na vijana wengine ambao wametoka sehemu mbalimbali. Basi hitimisho tukaenda filosofia, tukaenda novisieti, tukarudi, nikaenda masomo ya theology huko Nairobi, St. Thomas Aquinas, wenzangu wengine huko, mambo yakawa mazuri sana. Sasa ikawa kwenye masomo mara nyingine, unajua mambo ilikuwa mzigo mkubwa sana. Unajua wengine wanakaa na wanafunzi wengine pamoja na malezi, walezi wengine wanakatisha tamaa. Kama kuna padri moja aliniambia kabisa, wewe huwezi kuwa padri. Nikaambiwa namna ile. Sasa mimi ni kwa kweli kimasomo nikawa sina ukali sana, lakini tabia yangu ilikuwa ni nzuri. Mungu basi anibariki. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa ukweli, mnyenyekevu, na nafikiri hiyo ilinisaidia kweli. Kwa hiyo nikapata shemasi, nikapata upadri mwaka 84. Nikapangiwa mara moja Kongo. Hasa hapo ndio mtihani wa kweli kweli. Kongo, unajua wakati ule Kongo sijui lugha ya Kifaransa sijui, lugha yao wenyewe sijui. Nikapelekwa kwenye parokia moja, jimbo moja inaitwa Kongolo. Kongolo pale ni Waluba. Waluba wanafanya shughuli zote za kiliturujia kwa lugha yao. Maisha ni tofauti na kwetu.
Kongo wana right ya kwao ya maadhimisho ya ibada za kanisa Katoliki, kwamba wameandaa right ya Kikongomani. Kwa hiyo ulikuwa na mambo mengi ya kujifunza kama misionari. Na uliweza kustahimili vipi katika maeneo hayo mageni ambayo lugha hufahamu, tamaduni huzifahamu, na uliendelea kumtumikia Mungu kwa furaha?
Kulikuwa na tulituma mwaka wa kwanza, si sasa hivi seminari ina muda nani au kipindi cha majaribio, inaitwa pastoral experience. Kwa hiyo sisi tulifanya sio mwaka, tulienda kwanza na Joseph Tenga, Mungu amweke mahali pema, ameshafariki, yeye alipata upadirisho pamoja na mimi, lakini kwa siku tofauti, pamoja na Rogasian Masoi, Mungu amweke mahali pema, naye huyo ameshatangulia. Kwa hivyo tulipelekwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tukasafiri hapa, ilikuwa ni wakati mgumu, wakati ule nasi nchi yetu ilifilisika vile vile, mambo yakawa usafiri mgumu kwenda Kongo. Kwa hivyo tulijitahidi tukapitia mpaka kwenye ziwa Victoria, tukaenda sehemu inaitwa Kalemie. Kalemie pale tukapokelewa na askofu pale kwa vizuri, tunaenda Kongolo, basi mambo magumu hayo na nitayasema katika ujuzi nani experience kamili nilipokuwa padri kupelekwa pale. Basi kule tulikaa kama mwezi mmoja, tukaona maisha kweli. Sasa nilipokwenda pale kuanza sasa namna ya kuanza utume sasa. Nimeanza mwenzangu huyu Joseph Tenga, yani ni wapainia wa kwanza kufika kwa Kongo sasa. Hii nchi ya Kongo kwanza ilikuwa na imefilisika wakati wa rais anaitwa Mobutu Sese Seko, huyo alikuwa na mambo mengine 84. Basi tukaanza kujifunza tabia sasa. Kwanza tabia, uishi tabia, namna ya maisha, kula kwenyewe, namna ya maisha watu wenyewe walivyo, lugha yao. Sasa tukasema na mwenzangu nilipokuwa huku, unajua katika shule hivi tupo bado na ubaguzi ubaguzi tu, makabila yetu bado tuna ubaguzi ubaguzi. Kwa hivyo huyu alikuwa ni Mchaga, alikuwa novitiate, tulikuwa na watu wa Kenya watatu, mimi nilikuwa peke yangu Mnyaturu, hao Wachaga walikuwa wawili. Kwa hiyo ilikuwa nikaona kwamba maisha ni magumu, nikapendelea kule kwenye sehemu ya hao wa Kenya watatu, tukaungana huko. Lakini kwenye upadrisho tumepata, tulikuwa sita, tulikuwa ngapi?
Sisi wa Tanzania watatu tumekuwa mapadri na Kenya alikuwa mmoja tu, amepata mmoja tu anaitwa Onyango. Mwingine aliacha akiwa shemasi, bahati mbaya sijui kama alikuwa sasa. Kwa hivyo tukaanza maisha hayo, nikamwambia mwenzangu, sasa bwana, mimi si nimeshazoea kuwa peke yangu. Nikamwambia sasa huko tuko Kongo, tusipokupatana sasa itakuwa maisha yatakuwa ni magumu tu, mimi nimeshazoea najua. Kwa hiyo nikamwambia tutafanya nini? Kifaransa hatukijui, alafu lugha ya Kiluba hatuijui. Wewe sasa utafanyaje? Na wale waliotukaribisha huko nao wakasema tutawasaidia namna gani? Unajua sasa hivi kuna nafasi ya kuweza kupelekwa hata shule kidogo ukajifunza lugha. Kulikuwa na masista pale, masista wa shirika si St. Joseph au nini huko, walikuwa ni Wafaransa, wa Belgian. Wakasema sisi tutajitolea kuwafundisha Kifaransa. Sasa Kifaransa utafanya namna gani pale? Ni lugha ya wenyeji. Nikasema mimi nitaanza kwanza kujiunga na watoto, kuwa marafiki wa watoto, au nitajua lugha upesi, kwa sababu watoto wako na. Kwa hiyo nitafanya hivyo, lakini Kifaransa nitakiweka nyuma kidogo, kwa sababu hapa nipambane. Ibada yote, sala zote ni za Kiluba, mambo yote ni ya Kiluba, namna ya kusali, kila kitu. Kwa hiyo nikasema fanya nifanye Kiluba mimi. Na tunaenda kweli kujifunza Kifaransa, lakini sasa mambo mengi yangu yalikuwa naenda kulima bustani huko na watoto huko wananiambia mambo mengi, wanachimba wadudu hawa wanaitwa crickets hawa wazuri sana wakati wanakangwa wazuri watamu kweli.
Kwa hiyo mlikuwa mnawala hao wadudu?
Ndio.
Na padri, katika safari hiyo ya wito na changamoto ya kujifunza lugha na tumaini, yote hayo uliyafurahia katika kumtumikia msulubiwa, na uliendelea kusonga mbele katika wito wako na katika huduma katika kanisa. Kwa msikilizaji na mtazamaji wa Amani Online TV ambaye anakutazama na kukusikiliza muda huu, hasa kijana ambaye anatafuta fursa ya kumtumikia Mungu, una ujumbe gani kwake?
Inategemea kwa sababu mimi kwa maisha niliyoyapata ninasema kwamba wito wa Mungu ni kitu kingine, kwa sababu kweli kuona kutoka kwa mchungaji wa ng'ombe afu unaingia katika altare na kuangalia watu na kuwa mchungaji wa watu sasa wa binadamu wenye akili, si mchezo. Ni kitu kigumu kweli. Nina namna ya pekee katika namna ya kujifunza na kupata huu wito. Wito ni vizuri, malezi mazuri. Nafikiri ni kuwakomaza watoto tu, japo kuna changamoto nyingi za maisha sasa hivi, lakini watoto wetu kama tukiwapata, kwa mfano hapa parokiani hapa wetu na sehemu nyingi. Kwa mfano siku moja huko Kongo ninauliza mtoto mmoja wa kike hivi mdogo tu, nikamwambia maisha yako nafikiri yakoje baada ya kuendelea kuwa nani kukua. Akasema mimi nikikua basi nitaishi kama watu wengine kama nika.